Ushike mwisho uvute mwisho.
Tafadhali watu waache kupiga piga nduru hapa. Majenzi.
Mimi ndio huyo hata.
Sisi tumetoka shughuli huko quarry, tumetoka kutoa mwili huko. Sasa kitu tunashindwa sasa, sijui how comes nini station iko hapa na hadi ni almost 100 meters kutoka quarry dumping, na watu wanadambiwa huko bana. Hiyo si fair bana. Hii station hadi inafaa itolewe hapa bana, ama tuletewe makarao wengine. Eh bana. Alafu Mr. President bana, nataka kuambia kitu. Sisi ndo future generation bana, unafaa tuangalie bana. Hatuna kazi bana. Mimi mwenyewe nimesoma bana. Usinione hivi, mimi mwenyewe nimesoma. Lakini nimekosa kazi bana. Hao watu wote unaona hapa, hao wote ni jobless. Except hao watu wa media bana. Hao wako na kazi, sisi hatuna bana. So Prezo tuangalie bana. Shukran.
Tumewatolea mwili na bado gari inafaa tena. Namna hiyo. Kama ina mafuta sasa tunanyesha. Weka mafuta kama ina mafuta. Si watu waambie tuweke mafuta.
Wamekataa kuongea, wamekaa tu.
Sasa si ndio maana tunafanyanga ile.
Kisha unitumie.
Hakuna plain clothes. Waenda
Ndio hii.
10 cm hadi si 1 meter, 10 cm. Mahali wamesimama hao.
So kwa saa hii tumengojea mwili ichukuliwe, but ni kama makarau wanataka kuvuruga au wameletwa kwa reinforcement.
Let's see kama mwili itaweza kubebwa. Mapolisi kwa sasa hapa lazima.
So apparently wanangojea mwili kuchukuliwa, lakini ni kama wameleta reinforcement hapa, ni kama kananuka. Actually mwili iko pale, lakini ni kama makarao hawana gari.
Niko poa. Umepotelea wapi? Eh? Hapa wapi Mama Twins? Eh? Ako tianga. Sio tianga sikikuja, si utapotea bana.
Mimi niko live bila tena kupea watu.
Udaku.
Kama unataka kutokea kwa news
It's now raining, so hatuwezi endelea kukaa hapa. Mwili bado hujachukuliwa.
Nafaa ukae hii side.
Karau wapewe off.